Mimi naitwa Mohamed Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Sasa leo tuko hapa kwa kifupi tu ni kwamba tarehe 10 tulipokea hao wenzetu kutokea Saudi Arabia kwenye kikundi kinaitwa King Salman Charity, na ni madaktari bingwa wa upasuaji wa watoto, na hii ni safari yao ya pili kuwepo hapa. Walikuja hapa mara ya mwisho 2019. Sasa kwa sababu ya matatizo ya uviko 19 hapo katikati hawakuweza kuja. Kwa dhumuni kubwa la wao kuja ilikuwa kwa pamoja tuweze kufanya upasuaji kwa watoto wadogo. Kwa walikuja na vitendea kazi na madawa na kila kitu, na ni timu kubwa, wako jumla wako 26 madaktari, wauguzi na kubwa sio upasuaji tu, na sisi vile vile kujifundisha vitu vipya, kwa sababu hawa watoto tuliowaweka ni wale ambao hawajiwezi kulipia, na vile vile matatizo yao, operation zao, upasuaji wao ni mgumu zaidi. Kwa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16 kwa mafanikio tumeweza kupasua watoto 34. Bahati mbaya tumepoteza mtoto mmoja, na hawa watoto ni kuanzia umri wa miezi 4 mpaka miezi 12 mpaka miaka 12, na walikuwa na uzito mdogo kwa sababu ya matatizo ya moyo. Na matatizo yao makubwa hawa wote tuliowapasua ni yale ambayo wamezaliwa nayo, congenital heart disease, either matundu au mishipa imekaa vibaya, au valvu zimekaa vibaya za moyo. Kwa tumeweza kufanikiwa kuwafanyia upasuaji wote hawa. Kwa hiyo tumekutana hapa leo kwa sababu baadhi yao wanaanza kuondoka leo na wale waliobakia wengine wataondoka kesho. Kwa tumekuja kuagana kidogo na kuwatakia kila laheri, na tunategemea mapema katikati ya mwaka ujao watakuja tena kuendeleza. Na jambo lingine jema ni kwamba vifaa vyote walivyokuja navyo kwa kutendea kazi, vile vilivyobaki wameviacha na sisi tutaendelea kuvitumia. Lakini kiujumla sisi tu madaktari wetu katika mwaka huu kuanzia Januari mpaka kipindi hii wanakuja wao Disemba, tulikuwa tayari tumeshafanya watoto 205. Kwa hiyo ukijumlisha na hawa 34, kwa unaweza kuona tumevuka hata kile kiwango ambacho tulikuwa tunategemea, kwa sababu kila mwaka huwa tuna target ya kufanya watoto wadogo 200, lakini tulikuwa tumeshafanya 205. Sasa ukiongeza na hawa 34 na bado tuna wiki mbili, tuna uhakika mwaka huu tutafikisha kwenye 250.
Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Saudi Arabia ni katika kudumisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili, kuna huduma mbalimbali zinatolewa za katika ushirikiano wa afya. Mojawapo ni hii huduma ya matibabu ya wagonjwa wa moyo, ambapo kituo cha misaada cha Mfalme Salman wa Saudi Arabia kimeandaa hii kambi tiba ya madaktari wa moyo kwa watoto kuja kuwahudumia kwa kujitolea wagonjwa au watoto walio katika kituo cha Jakaya Kikwete cha magonjwa ya moyo. Kikundi hichi cha madaktari 27 wametoka Saudi Arabia na wengine wametoka nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu, Jordan na Misri.
Our mission in Tanzania is and always has been of great success. This is probably our 6th or 7th mission to this beautiful country, to this beautiful city, Dar es Salaam, to this beautiful people. And it is always a success. This time we broke all the records. We did 34 open heart surgeries for kids in only 6 days. I cannot, and I don't know any other team that can do this, and I've seen a lot. We performed in the past thousands of surgeries for kids, In Africa, in Asia, and in Europe, and in the Middle East. And we promise you, we will do more, and we will go further. Every member in this team left his country, his family, and the people that he loves. And it is not easy, but we do it with pride. We do it because we love doing this.